Naitwa Meja Dr. Godfrey Mtafungwa, natokea Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tumekuja hapa kuitikia wito wa ofisi ya mkuu wa mkoa kwenye hii kambi maalumu ya matibabu ya madaktari bingwa na madaktari bobezi wa magonjwa mbalimbali kwa lengo la kuhudumia wananchi, hasa wale ambao walikosa access au nafasi ya kuwaona madaktari bingwa. Hivyo basi ofisi ya mkuu wa mkoa wameona kwamba kuna haja ya kuwafikia wananchi, na sisi tumekuja hapa, tumeweza kushiriki tangu jana, tumeanza kuona wagonjwa. Mimi kama daktari wa magonjwa ndani, physician, katika idara yetu tumekuwa tukiona wagonjwa mbalimbali na hasa magonjwa ambao ni magonjwa kama ya pressure, sukari. Katika kambi hii inaonyesha watu wengi wamekuja, baadhi wakiwa wanafahamu magonjwa yao, wamekuja kupata angalau opinion ya daktari bingwa, lakini wengi wamekuja wamekutwa na magonjwa ambao walikuwa wafahamu. Mathalani magonjwa kama pressure, wengi wamekuja hapa wanakuwa na pressure za juu sana. Kuna wagonjwa wamekuja na pressure ziko 200 na kitu, na wengine wakiwa na sukari za juu. Hivyo kambi hii imeweza kusaidia kuibua baadhi ya watu ambao walikuwa na magonjwa ambayo hayakufahamika, na wengine wale ambao kwenye magonjwa yafahamika, basi imekuwa rahisi kuweza kuona matibabu yao na kuweza kushauri matibabu bora zaidi katika yale ambao wamekuwa wakiyapata huko awali. Wito wetu sisi ni kuendelea kuwasisitiza na kutoa ushauri kwa wananchi kwa ujumla kwamba kuwe na utaratibu wa wao kuendelea kufuata masharti ya madaktari, hasa kuzingatia magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza. Mengi yao magonjwa haya yanatokana na mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha kama kuto kufanya mazoezi au kula vyakula ambavyo sio vyenye kufuata lishe bora, vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula vyenye chumvi nyingi, vyakula ambavyo vinahatarisha afya ya mtu. Kwa hivyo tunawasihi pia waangalie ulaji wao wa kiasi na wakuwe na mazoezi ya mara kwa mara. Lakini la pili, kuwa na utaratibu wao kufuata huduma za matibabu pale ambako wanapoona kwamba kuna haja ya kwenda kumwona daktari. Wasichukulie huduma au wakajitibu wenyewe mtaani bila kufuata ushauri wa madaktari. Na wale ambao kwenye matibabu hasa wale ni magonjwa ambayo yana muda mrefu, ni vizuri wakaendelea kuwa na utaratibu wa kwenda kwenye clinics za madaktari hao ili waweze kuona kwamba kuna haja ya kumpunguzia dawa au kuendelea na dawa zile au kuongeza idadi ya dawa ambazo anatakiwa kutumia.